Ni kwa sababu wanatofautiana kisiasa, kwa maana yeye ni Republican, Joe Biden amekuwa Democrat, na sasa anataka yake sera zake ambazo zitakuwa pale na kuchagua watu kama Elon Musk waweze kumsaidia katika kutekeleza ajenda hiyo. Ni inadhihirisha kwamba vile vile pia vile Donald Trump amekuwa mwenye msimamo mkali, anasema kwamba mambo ya immigration lazima izingatiwe kikamilifu, mambo ya boda, mambo ya usalama wa taifa la Marekani, ni lazima achukue watu ambao watamsaidia kusongesha gurudumu hilo.
Hauoni kama ikiwa kwa mfano atachukua misimamo mikali kuhusu swala la uhamiaji huenda likatia doa utawala wake?
La hasha, amejaribu kufanya katika muhula wake wa kwanza, sasa ataendeleza kutoka pale ambapo aliwachia, na ni swala ambalo aliweza kunadi kwa Wamarekani na alikuwa dhahiri kwamba nikiingia nitatekeleza swala hili na lile katika mambo ya uhamiaji, nitatekeleza hili katika mambo ya usalama, nitatekeleza hili kwa maswala ya uavyaji mimba ama pia mambo ya LGBTQ. Na hayo amekuwa na msimamo dhabiti kwamba hataki maswala kama, na amesema hata kwa mashule hakutakuwa na fedha ambazo zitakuwa zinawezesha maswala ya jinsia moja kujamiiana ama LGBTQ kuenezwa katika taifa la Marekani.
Naam, amemchagua Marco Rubio kuwa waziri wa mambo ya nje, mmoja kati ya watu wenye misimamo mikali kuhusu Marekani kunufaika na ushirikiano ambao inafanya na mataifa ya Ulaya pamoja na Afrika. Unadhani amemweka hapa mahususi kwa ajili ya kumsaidia katika sera yake ya mambo ya nje, pengine kwa bara la Afrika na Umoja wa Ulaya?
Kikamilifu, naam, kwa maana yeye anasema America first. Kila fedha ambazo zinaenda nje, zinatoka Marekani kwenda nje, anapiga tathmini aone zina umuhimu gani katika taifa la Marekani. Amekuwa akizungumzia maswala ya madawa kama penicillin ambazo zinatengenezwa Uchina zikiingia Marekani. Sasa anasema anataka arudishe viwanda hivyo Marekani ili maswala kama madawa hizo ziweze kutengenezwa Marekani. Na kumteua Rubio ni ishara kwamba anataka mtu ambaye akisema tunataka turejeshe kampuni hizi Marekani atatekeleza kikamilifu bila kuzingatia maswala mengi kama wanademokrat ambao watataka kuzungumza na hawa waone to balance hii issue ya uchumi, hii issue ya mahusiano na nchi zingine. So anataka yule mtu anasema tunataka tutoe hii turudishe Marekani.